Wake au mumewe yuko mbali. Humo katika katumia neno maharimu wake. Maharimu hayawa kama ndio walii. Walii ni msimamizi. Walii anaanza nani? Anaanza baba, sawa, anakuja babu na wanashuka kama sheria ilivyoeleza, sawa. Basi anasema au tunasema mumewe mtu anauliza swali, ikiwa mtu mumewe au walii wake yuko mbali, hana namna ya kumpa taarifa na yeye anataka kutoka. Kuna mambo mawili hapa. Nukta ya kwanza ni kwamba basi ulimwengu wa ajabu huo, ulimwengu tunaoishi leo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katusahilishia kwa simu hizi, sawa eh? Kwa hiyo je, tutamuuliza dada huyo aliuliza swala, je, kuna uzito hata wa kuwasiliana kwa simu? Haiwezekani kumweleza huyo wali wake au mumewe kwamba nakuomba ruhusa, nataka kwenda pahala fulani, sawa eh? Ikiwa inawezekana na nataraji jambo hilo linawezekana, basi lifanyike hilo. Ama nukta ya pili ni kwamba ikiwa hiyo safari inayotakiwa kwenda, sawa si safari ya dharura, basi ni makosa kutoka. Safari za dharura, yani mathalan mtu usalama wako uko hatarini. Sasa nyumba imeingia moto, wewe ukae tu unasema nasubiri ruhusa au idhini kutoka kwa mume wangu, babangu au kakangu, nyumba inaingia moto. Ulikuwa una pesa zishamaliza zote za kula na watoto wako au wewe mwenyewe alizokuachia babako, utafanya nini sasa? Tumefahamiana eh? Utakufa na njaa. Kuokoa maisha katika dharura muhimu kama hizo zinaeleweka, basi sheria imekuruhusu utoke ukakidhi ile dharura yako alafu urejee. Tumefahamiana eh? Lakini sheria ya Mwenyezi Mungu itabakia pale pale kwamba ni makosa mwanamke kutoka nje ya nyumba yake au nyumba yao bila ya ruhusa ya ima mumewe au